Karibu katika sehemu ya 28 ya simulizi ya Tuacheni Afrika Yetu. Mwandishi wa simulizi hii ni Ahmed Jiriwa. Anapatikana kupitia namba za simu 0769 80 52 51. Simulizi Club tunapatikana WhatsApp kupitia 0743 21 75 23. Mimi ni Fadhili Kirundwa, na sasa tuendelee na simulizi yetu. Anasema haiwezekani, tumechoka sasa kuuguza vidonda juu ya makovu yetu yasiyofutika. Aliweka tu Roy, kimya cha muda mfupi kikapita baina yao. Ni kama kila mmoja alikuwa na tafakuri yake kichwani dhidi ya simulizi ile iliyovuta hisia zao. Ni mbinu gani amekupa za kuweza kumkabili huyu papa? Meja Renata aliuliza akiwa na shauku kubwa. Anaye binti yake mrembo yuko hapa Kinshasa. Kauli hii Meja Renata alivyoisikia alikunja sura. Hakuna kauli hii aliona ya kwamba kuna binti mrembo ikimshtua. Roy akaendelea kuzungumza. Ni mtu maarufu, ni msanii. Urembo wake ulifanikiwa kumvuta Mr. Eleven Donaldo kimapenzi. Uwezo wake wa kimapenzi wa mrembo huyo ukawa ulimbo mbaya sana uliomfanya tajiri huyo ambaye ni tajiri wa kidhalimu kushindwa kujinasua. Amekuwa kama mpenzi wake kwa sasa. Makoka alipogundua hilo, alitamani sana kumfanya binti yake kuwa silaha mbaya kwa bwana huyo. Ni bahati nzuri kuwa kila kitu kilifanikiwa. Pumzi zikawashuka wote kabla ya Roy kuendelea. Binti huyo anatamasha usiku wa leo ndani ya Night Club Tour Eiffel. Natakiwa kuonana naye usiku wa leo nifanye mazungumzo naye ili nijue namna ya kuweza kumfikia Mr. Eleven Donaldo. Tutaambatana wote, siwezi kuacha uende mwenyewe. He? Kauli hii ilikuwa kutoka kwa Meja Renata. Ni kauli ambayo ilimshtua kila mmoja. Walipomtazama kuna kitu alikiona usoni mwake wazi kabisa. Renata alikuwa na wivu ulioanza kujitunga juu ya Roy. Roy ilibidi kujibu kikazi zaidi. Meja, mimi na nyinyi tutakutana kesho asubuhi kwa ajili ya safari. Kama sikutangulia kuambia ni kwamba Mr. Eleven Donaldo ana shughuli kubwa siku ya Jumamosi. Kesho kutwa namaanisha. Anafanyia binti yake sherehe baada ya ndoa yake aliyoifunga na mchumba wake siku nyingi huko Belgiji. Sherehe hii ni kubwa kwake kuliko hata kwa binti yake, hivyo naamini kuna mengi tunaweza kuyagundua tukiwa huko. Shughuli yote itafanyika ndani ya Ziwa Tanganyika. Itafanyika kwenye boti kubwa ya kifahari ambayo itakuwa na watu maalumu tu, hasa wakiwemo marafiki zake. Kanali Odongo akauliza, tutawezaje kuingia ndani ya boti hiyo ikiwa umesema kwamba kuna walinzi na ulinzi wake utakuwa ni mkali sana? Tutamtumia huyu binti kuweza kufanikisha yote. Hatua hii hatuwezi kufanya kama tulivyoanza. Hapa lazima tutumie mbinu kali za kijasusi kuweza kulimaliza hili katika ubora hali ya juu. Renata akamwambia Roy fafanua zaidi. Roy akafafanua. Huyu mwanamuziki anamjua zaidi Mr. Eleven Donaldo kutuliko. Nikiwa na maana kwamba anajua hadi nguo ambazo bwana huyu anapenda kuvaa zaidi. Tutaandaa vifaa vyetu vya kijasusi ikiwemo kamera ndogo na vinasa sauti. Itabidi usiku kuamkia siku ya sherehe huyu binti alale na Mr. Eleven Donaldo. Akifanikiwa hapo tu ndipo tutakapofanikiwa kupandikiza kifaa chetu cha kijasusi kwenye saa yake ambayo wakati wote amekuwa akipenda kuivaa ama vyovyote vile kwa kitu ambacho anakuwa nacho wakati wote. Pia tutapandikiza kamera ndogo sana kwenye suti yake atakayovaa wakati wa sherehe hiyo. Hii itatusaidia sisi kupata picha ya kila aliyehudhuria shughuli hiyo. Kuna kwa kumtumia mzee Makoka tutajua yupi anastahili kuingia kwenye mfululizo wa kazi zetu. Kila mmoja alishusha mzigo wa pumzi akiwa ameridhishwa na mpango husika. Hii ilikuwa ni akili kubwa, bila shaka hakutaweza kuwa na makosa yote kwenye kazi hiyo. Baada ya kukamilisha mazungumzo hayo, tayari ilifika usiku wa saa 6 kasoro robo. Kanali George Odongo na Meja Renata walitakiwa kutafuta sehemu ya kupitisha usiku huo, huku Roy akielekea kwenye majukumu muhimu. Kanali Odongo alikuwa kwanza kunyanyuka na kuondoka baada ya kukubaliana ni wapi wangeweza kukutana baada ya usiku huo. Meja Renata alinyanyuka wakati Roy akiwa amenyanyuka toka kitini pia. Alimsogelea akiwa anamtazama usoni, kisha akamshika mabegani akimwangalia kwa kitambo cha muda mfupi kidogo na kumwambia, Nililia sana yule mpuzi aliponipatia taarifa za uongo kuhusu kifo chako. Sitaki nikupoteze Roy. Nataka tumalize misheni hii tukiwa pamoja. Roy akamwambia, naamini kwa uwezo wa Mungu kila kitu kitaenda sawa. Renata alionekana kuwa na jingine akilini mwake, hivyo aliendelea kumtazama tu kijana huyu machachari kwa warembo. Roy, niahidi hautolala na mwanamke yote mrembo kwa usiku wa leo. Hili ndilo lilikuwa la muhimu zaidi. Roy alishtuka, lakini alijitahidi kuumeza mshtuko wake. Hakutegemea kupokea kauli kama hiyo kutoka kwa mwanamke huyo makini na imara kwenye kazi za kijasusi. Hata hivyo, hakuona kama angeweza kuwa mpumbavu akaipoteza nafasi hiyo ya dhahabu. Huenda nikapata tiba nitakayo baada ya kumaliza kazi hii, aliwaza Roy akiwa anamtazama mrembo huyo, kisha akajibu, na kuahidi sitaweza kufanya hivyo hata iweje. SK alitabasamu kisha akampiga busu safi la kinywani, akageuka na kuondoka akimwacha mwanaume huyo akimtazama licha matamanio makubwa. Licha ya ukakamavu alionao, lakini alifanikiwa kuona urembo na ulaini asili wa mwanamke huyo kila aliponyanyua hatua zake na kuzikita sakafuni. Alitabasamu hadi ndani kabisa moyo wake, yaani uvunguni. Saa 6:15 usiku, jiji la Kinshasa lilishachangamka. Muziki ulisikika sehemu mbalimbali kama vile vilabu mbalimbali vya pombe, baadhi ya kumbi za burudani na kadha wa kadha. Mpishano wa watu na vyombo vya usafiri bado ulikuwepo, ingawa si sana. Jiji lilipendezeshwa kwa taa mbalimbali zisizochoka kumulika kila giza liingiapo. Roy akiwa ameachwa pembezoni mwa barabara ya Evi Kasavubu baada ya kuachwa na teksi alikuwa ameiabiri, macho yake yaliangaza kila pande eneo hilo, kisha kutuama kwenye jengo kubwa lililopo mbele ya upande wake wa mashariki. Jengo hilo ndilo lilikuwa limebeba ukumbi wa burudani za usiku, ukumbi wa mnara wa Eiffel, au kwa jina lake la kimombo kama ilivyozoeleka walouita Night Club Tour Eiffel. Ukumbi maarufu unapatikana katikati ya mji wa QA Dola. Taratibu aliufuata ukumbi huo, akatafuta namna inayofaa kuweza kuingia ndani. Tamasha lilikuwa kubwa sana. Msanii alikuwa akiburudisha ukumbini hapo alikuwa ni mkubwa na maarufu. Hivyo hata kama nafasi zilikwisha, lakini kwa kutumia kiwango kikubwa cha pesa alifanikiwa kumhadaa mlinzi wa ukumbini hapo na akaweza kuingia. Roy alitafuta sehemu rahisi ya kuweza kumfikia mwimbaji huyo pindi tamasha litakapokuwa limemalizika. Ukumbi ulifurika watu kweli kweli. Hiyo ilimwaminisha ni kwa jinsi gani mwanadada huyo alivyokuwa anakubalika hapo. Anaitwa Sylvia, binti pekee wa mzee Makoka Fuamba. Yalipotimia majira saa 8:30 usiku, tamasha likamalizika. Haikuwa rahisi kuweza kumfikia mwanamke huyo, lakini Roy aliuvizia wasaa mwanamuziki huyo kuwapa mikono mashabiki wake wa karibu. Hata hivyo hakuweza kuipata nafasi kwani ilikuwa ni finyu. Alikuwa amevaa suti ghali, hivyo isingetia shaka kuwa angejichanganya na walinzi wa mwanamuziki huyo waliokuwa makini kumlinda. Sasa Roy alikuwa akielekea upande ambao mwanamuziki huyo anaelekea, huku nyuma akiacha zogo la mashabiki waliokuwa wanatoka ukumbini humo. Miss, Roy aliita kwa sauti baada ya kumkaribia mwanadada huyo. Mwanadada akageuka, lakini alionekana kutokumtambua, hivyo aliurejea uelekeo wake na kuendelea na safari. Alikaza mwendo Roy, lakini alipomkaribia zaidi, bouncer akamzuia akimtaka arudi alikotoka. Namfahamu, alisema Roy akipaza sauti huku akiwa na lengo la kumtaka mwanadada huyo aweze kumsikia. Si jambo la kushangaza kumfahamu mwanadada na mtu maarufu kama huyu. Hebu ondoka bwana, tusije tukakuchafua sura yako sasa hivi bure. Roy alikemewa huku akisukwasukwa. Tayari mwanamke huyo alikuwa amekaribia kizingiti kimoja cha mlango akitaka kupotelea upande wa pili. Mrs. Sylvia? Mrs. Sylvia? Roy aliita kwa sauti zaidi. Miss Sylvia akasimama. Aligeuza shingo yake akamtazama, lakini hakumpatiliza kwa mara nyingine. Akapiga hatua kuingia ndani ya ule mlango. Makoka Fuamba. Jina hili lilipotamkwa, walinzi wake hakuelewa chochote, lakini Mrs. Sylvia alisimama akageuka mzima mzima, akamtazama mtu aliyemuita. Hili jina aliloitwa ni jina la pekee ambapo yeye ndo analifahamu, jina la kugushi la baba yake aliloamua kulitumia kwa kipindi kirefu mafichoni baada ya kukimbia jeshi. Taarifa za kupokea mgeni siku hii alikuwa nazo toka kwa baba yake, lakini alikuwa akisubiri ujumbe huo ili kujiaminisha, ujumbe wa jina la siri la baba yake, Makoka Fuamba. Mwacheni, alitoa amri. Bodyguard wale walimwachia. Roy akajiweka sawa na suti yake, kisha kwa pamoja wakaongozana kupita kwenye ule mlango.
Walikwenda sehemu ya gari ambapo walikuwa na gari mbili za kifahari ambazo ziliwahusu watu hao. Mrs. Sylvia aliwaambia wale mabodyguard zake kwamba yuko salama, hivyo wanaweza kumwacha aelekee hotelini, nao watafuata mahala pale kwenda kumaliza usiku huo. Hatuhitaji dereva bosi? Mkuu wale walinzi alimuuliza. Nitaendesha tu, hakuna shaka, alijibu Mrs. Sylvia. Wale mabwana waliingia kwenye gari nyingine na Mrs. Sylvia naye akaingia kwenye gari nyingine ya kifahari zaidi pamoja na Roy. Mrs. Sylvia aliendesha gari hadi katikati ya jiji la Kinshasa kwenye hoteli moja ya kifahari, Five Star Hotel. Punde walikuwa ndani ya chumba kizuri cha hoteli, chumba chenye hadhi ya mtu maarufu kama yeye. Hakukuwa na mazungumzo. Kitu cha awali alichokifanya mwanadada huyo ni kwenda kujifanyia usafi, kuondoa jasho na uchovu wa shughuli aliyotoka kuifanya. Akiwa kwenye nguo nyepesi mwilini mwake zisizotanguliwa na nguo kwa ndani, alikaa karibu na Roy. Harufu nzuri ya uturi aliyojipulizia, mavazi ya mitego ambayo mwanadada huyo aliyotupia mwilini mwake, ngozi yake laini, macho makubwa malegevu yenye rangi ya mvuto kama tunda aina zambarau, urembo wake wa sura na sauti yake laini isiyoumiza masikio mwanaume yote yule, vilimfanya Roy kuwa kwenye hali ambayo kamwe asingejikaza, basi asingeweza kwenda kwenye hatua ambayo si ya matarajio yake awali. Mrs. Sylvia alikuwa mrembo mno. Je, huu ndio unaweza kuwa mwisho wa baba yangu? Alianza kwa swali hili Mrs. Sylvia akimtazama mwanaume huyu usoni. Kwa nini umuuliza hivyo? Roy alitaka ufafanuzi. Sylvia akasema, The E-Boss ni mtu hatari mno. Roho ya kuwa inapomjia huwa hana huruma hata kidogo. Haangalii uko mbele ya nani wala mhanga ana sifa gani na cheo gani. Nilimwonya baba na kumwambia kuwa nilimshuhudia huyu bwana akiwa mbele yangu tena bila huruma, lakini hakutaka kunisikia. Ingawa alinieleza sababu ya kumfuatilia mtu huyu, lakini bado swali hili linanijia kila kukicha. Hivi kuna sababu gani ya dhati hasa inamsukuma kumfuatilia mtu huyu? Unaweza kuniondolea mashaka haya akilini mwangu kaka? Roy akamuuliza yule dada, The E-Boss ni nani? Binti akamwambia, wengi wanamfahamu kwa jina la Mr. 11 Donaldo, lakini hujisikia fahari mimi nimwitapo The E-Boss. Roy akamwambia, okay, najua unataka kujua mengi kutoka kwangu, lakini je, unaweza kunieleza kile ambacho alikueleza baba yako kuhusu mtu huyu baada ya kumwonya? Binti akamwambia, alisema ni bora afe kuliko kuacha madhalimu endelee kuihangaisha Kongo. Aghalabu haya ndiyo mazungumzo yake. Aliponiambia hivyo kwa mara ya kwanza, niligoma kumfanyia kazi yake. Alinibembeleza kwa zaidi ya miaka miwili. Alitulia kidogo Mrs. Sylvia huku akisugua vidole vyake. Kitambo kifupi cha ukimya kikapita kati yao, kisha akaendelea. Licha ya kunipa simulizi yake tangu akiwa mwanajeshi, lakini haikuwa sababu ya kumwacha ajiingize kwenye hatari. Yeye ndiye mzazi wangu pekee aliyesalia hapa duniani, akiwa kama baba wakati mwingine mama. Nampenda sana baba yangu, siwezi kumwacha ajiingize matatizoni. Namjua The E-Boss, namjua. Baba yangu aling'ang'ana, lakini walau alinishawishi kwa uzuri. Alikushawishi kwa namna gani? Alisema hafanyi hivyo kwa lengo la kutaka kumshambulia Mr. 11 Donaldo kwa namna ninavyofikiria mimi, la, bali yuataka kujua mlolongo wa watu anaoshirikiana nao hapa nchini. Alichokiamini yeye, itafika siku ambayo watu hao watatakiwa kuondoka hapa nchini, iwe kwa hiari ama kwa shuruti. Ameona itafaa kama idadi kamili ya mandumilakuwili hao akiijua. Hivyo akanisihi sana niweze kumsaidia mara baada ya kujua niko kwenye mahusiano na mtu huyo. Kwa kazi ya kwanza alonipa nimeifanya, ambayo ilikuwa ni kumjua The E-Boss nje ndani. Roy alishukuru sana kukutana na mwanamke huyo. Mwanamke huyo alipomuuliza namna aliweza kukutana mzee Makoka Fuamba, alieleza ukweli wote kwamba mzee huyo ni kama alitumwa na Mungu kuweza kuyarejesha maisha yake kwenye uhai. Walizungumza mengi, wakacheka, wakataniana kiasi kwamba aliona mazungumzo matupu yasingefaa, hivyo waliamua kuyasindikiza mazungumzo hayo kwa mvinyo. Nataka kufanya kazi na wewe. Nataka kuhakikisha udhalimu ndani ya nchi hii ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo unatoweka. Nataka kuhakikisha utajiri wa taifa hili unanufaisha wazawa. Ni wasaa sasa hawa mabeberu na mabepari kutuacha Afrika yetu. Tunaweza kujiendesha wenyewe bila kutegemea wao. Afrika inaweza kusimama bila mataifa magharibi. Tumechoka kuibiwa rasilimali zetu. Tumechoka kufanywa watumwa. Tumechoka kuwa kondoo wa matakwa yao. Tumechoka kuguza vidonda juu ya makovu ya risasi walizotupiga nazo. Aliongea kwa hisia sana Roy.
Aliumia sana. Mrs. Sylvia alimtazama bila kuzungumza lolote hadi pale mwanaume huyo aliponyamaza. Mimi sijawahi kujifunza upelelezi wala mapigano ya aina yote. Nitawezaje kukopa risasi za bwana huyu na watu wake pindi atakapojua kuwa mimi nimeshiriki kumuuza? Kumbuka pia nataka baba yangu aendelee kuishi ili anufaike na matunda yangu ambayo yeye aliyapambania, alisema Mrs. Sylvia. Hadi hapa ulipofikia wewe ni zaidi ya mpelelezi. Usitie shaka kuhusu usalama wako, kwani sasa unakwenda kufanya kazi kitaalamu zaidi. Sylvia akauliza, unataka nifanye nini? Roy akamwambia, nataka nijue mwenendo wa Mr. 11 Donaldo baada ya sherehe ya binti yake. Sylvia akamwambia itakuwa ngumu. Roy akamwambia najua. Kumbe unajua sasa kwa nini unataka hivyo? Sylvia alishamwona mwanaume huyo kijana ni wa ajabu na asieleweka. Roy akamwambia, pengine wewe hujui kama mimi ninavyojua ugumu wa kazi hiyo baada ya shughuli ya binti yake. Roy akamuuliza, wewe kwa nini unahisi kuwa itakuwa ngumu hii kazi? Sylvia akasema, nina nafasi ya kuwa na Mr. Donaldo mara mbili tu. Usiku wa kuamkia siku ya sherehe ambapo nitalala naye, na siku ya sherehe yenyewe, na si kwamba naweza kuingia tu. Nitaingia kwenye boti ya sherehe nikiwa pembeni yake. Yaani tutaingia kama bibi na bwana, hata kiniingia na mlinzi wangu wa aina yote ile. Roy akasema, niliyajua yote hayo. Sylvia akamuuliza kivipi? Roy akamwambia, Mr. 11 Donaldo ni mtu hatari kama ulivyosema, hivyo sitegemei kuwa anaweza kuwa mpumbavu kushindwa kutengeneza ulinzi mzito kumlinda yeye na wahudhuriaji wa shughuli hiyo. Anajua ni kwa jinsi gani anavyotafutwa kwa sasa na majasusi kutoka Jumuiya ya Afrika Mashariki. Miongoni mwa huo ulinzi ni kutomwamini mtu yoyote yule. Hata wewe kwa kuwa naye kwenye mahusiano haiwi sababu ya kumfanya akakuamini kwa kiwango kikubwa. Hawezi akakuamini hata kidogo. Unajua kwa nini anataka ulale naye siku moja kabla sherehe? Hili lilikuwa ni swala la kushtukiza kwenda kwa Sylvia. Sylvia akasema sijui. Roy akasema ni moja ya hatua ya kujihakikisha usalama. Kumbuka haikuwa lazima kuhudhuria kwenye sherehe ya binti yake, lakini amefanya hivyo kwa sababu ya kukupenda. Mr. 11 Donaldo anakupenda mno na ni fahari kwake kwenda kukutambulisha kwa binti yake na marafiki zake. Urembo wako umekuwa ni ulimbo hatari uliomnasa bwana huyo. Lazima uwe makini. Mtakapoingia hotelini lazima atakuchunguza sana, tena yaweza kuwa si kwa kificho bali waziwazi. Na baada ya kuchunguza hatakupa nafasi ya kukaa na yeye mbali hadi muda wa kuingia kwenye boti ya sherehe. Sasa mbona itakuwa hatari sana? Sylvia aliuliza. Roy akamwambia sio hatari. Roy akaendelea kusema kwamba ndio maana nikakwambia kwamba unaenda kufanya kazi hii kitaalam zaidi. Mtalala hoteli gani siku ya kesho? Akasema tutalala hoteli maarufu, hoteli ya Cham. Hoteli hii iko pembezoni kabisa mwa ziwa Tanganyika. Roy akamwambia, baba yako aliniambia kwamba wewe ni miongoni mwa wasanii watakaotoa burudani kwenye sherehe, ni kweli? Aliuliza Roy kujipa hakika. Mrs. Sylvia aliweka glasi ya mvinyo mezani kisha akajipa utulivu kwa muda kabla ya kujibu. Hapana. Ilikuwa hivyo mwanzoni, lakini baadaye akatengua. Amesema kwamba hatajisikia vizuri kuona anaburudisha watu mbele yake. Anahofia anaweza kuzidiwa kete pindi watu watakaponisikia sauti yangu, ambapo ni sauti tamu sana, inaweza kuburudisha na pia nina mauno makali, kwa hiyo watu wanaweza kabebwa na mimi. Roy akamwambia, ana wivu sana wewe? Sylvia akamwambia, mno, mbaba ananipenda kwa kiasi ambacho kamwe siwezi kutegemea. Sylvia akaulizwa, na wewe unampenda lakini? Sylvia akasema, hapana, sijawahi kumpenda hata kidogo. Kwa nini wakati anakuhudumia kwa kila kitu, tena kwa gharama za hali ya juu? Sylvia akasema, kwa hilo namsifu sana. Tangu niingie kwenye mahusiano na tajiri huyu, sijawahi kutumia pesa yangu binafsi. Kila kitu nimekuwa nikikipata kwake, na hata gari ya kifahari ninayotembelea ni yeye ndiye ameninunulia. Kitu kinachonitesa ni kwamba ana wivu sana mimi kiasi kwamba hataki mwanaume yote yule anisogelee. Basi Roy akasema, leo ni bahati sana kupata nafasi ya kuwa na mimi.
Kwa nini? Sylvia akasema, nimekuwa mwoga sana kuwa sehemu ya faragha kama hivi na mwanaume. Ameniwekea walinzi maalum, lakini siku anayejua ninafanya shughuli zangu za muziki huwa hafanyi hivyo. Roy akamwambia hajui kama sehemu kama hii ndo unaweza kupata watu wenye pesa na wakatoka nao. Sylvia akamwambia anajua ninapomaliza kutoa burudani huwa napenda kujifungia hotelini na kulala kwa muda mrefu zaidi kuliko kufanya kitu chochote. Nafanya hivyo kwa sababu kabla ya hapo nafanya mazoezi makali ya mapitio ya kazi zangu ili kutoa burudani iliyotukuka. Hivyo nimalizapo nakuwa nimechoka mno, ila baada ya hapo ninakuwa na watu wa siri wanaonilinda mimi bila mimi kujua. Endapo akijitokeza mwanaume kunikaribia kimapenzi, basi huyo atakufa mbele yangu. Nadhani mwanzoni nilisema kwamba nilimshuhudia bwana huyu akifanya mauaji kinyama mbele yangu. Roy akamwambia ndio. Basi mhanga alikuwa ni mpenzi wangu wa siku nyingi. Na baada ya hapo alionya vikali na kudai kwamba kama nikiendelea na tabia kumsaliti, basi mimi nitapoteza maisha. Nimekuwa mwoga sana. Roy akasema ese. Sylvia akaendelea, lakini ananitesa sana kwa kunipa maradhi ya kiuno, alisema Sylvia baada ya kujipa utulivu kwa muda fulani, huku akitabasamu kwa aibu za kike. Maumivu ya kiuno? Ndiyo. Kivipi? Sylvia akasema, tangu niingie naye kwenye mahusiano hajawahi kuniridhisha kimapenzi. Pale mwili unapokuwa unaanza kuchemka na kiuno kupata kasi ya kulifaidi penzi, basi bwana huyu anakuwa amemaliza shughuli zake zote na hawezi tena kuendelea. Roy akashusha pumzi nzito huku akinyanyua glasi yake ya mvinyo na kuipoza nafsi. Akamwambia Sylvia pole sana. Sylvia alitaka kusema jambo lakini Roy akamwahi. Nataka nipate chumba kwenye hoteli ambayo iko karibu na ziwa hilo na nipate chumba ambacho dirisha lake limeelekea ziwani. Roy alirejesha maongezi baada ya kubadilisha kule yalipotoka. Sylvia akamwambia hoteli tutakayofikia sisi itakufaa zaidi. Roy akamwambia tafadhali zoezi hilo lifanyike mapema ili niweze kupata chumba husika. Alisisitiza. Muda huo huo mrembo huyo akanyanyua simu na kumpigia mtu ambaye anamfahamu. Simu ilipopokelewa akasema, niandalie chumba tena kile ninachokipenda hasa napokuwa hotelini kwenu. Yule mtu akasema, chumba chako kipo Malikia, lakini nimeona kwenye orodha wa wageni kesho Big Boss Kabuku tayari. Sylvia akamwambia, hilo lisikupe mshawasha mrembo. Yeye atakuwa na mitikasi yake na mimi nitakuwa na mitikasi yangu. Kama tukikutana sawa, lakini lazima niandae mazingira yangu, alimwambia. Jibu hili likatosha kumnyamazisha mtu ambaye alikuwa kwenye simu. Vizuri sana, nimependa spidi yako. Kitu ninachotaka ukifanya ni hiki hapa. Utadili na mavazi atakayovaa siku hiyo ya sherehe, au niseme mavazi anayopenda kuvaa wakati wa shughuli zake muhimu. Vipi, ana kitu kingine anachokipenda kukivaa wakati wowote? Roy aliuliza. Mrs. Sylvia akakaa kimya kitafakari, kisha akajibu na kusema saa. Roy akamuuliza anavaa saa gani? Sylvia akamwambia anavaa G-Shock Solar Watch. Basi Roy akamwambia lazima tuwe na saa aina hiyo muda huu. Hakikisha iwe inafanana na hiyo, hata kama tofauti ikiwa ni rangi si tatizo. Unataka nini hiyo saa mwanaume? Mbona zidi kunichanganya? Yaani mtu ambaye baba alitaka nikutane naye kwa ajili ya kazi yake ndio wewe? Mbona kama anaiona hatari ya maisha yangu na baba yangu? Sylvia alalamika. Roy akamwambia zingatia ninachokuambia, muda hautusubiri. Wakati huu sura yake ilikuwa mbali kabisa na maskhara. Mrs. Sylvia alinyanyua tena simu yake na kuagiza saa. Alimpa maelekezo mtu aliyempigia na aina ya saa anaitaka, lakini pia alimpa maelekezo ni wapi mtu huyo ataifikisha. Walisubiri wakiendelea kugusa mvinyo. Huyu Mrs. Sylvia amenikumbusha kuna wimbo fulani hivi wa dini unaimba, tumpate wapi kama huyu ambaye Mungu anakaa ndani yake. Sasa Sylvia ni mtu ambaye anaonekana na connection, anajua namna nzuri ya kuweza kusaidia mambo, anakaa kama kiungo mzuri sana katika hii simulizi yetu, na anaweza kutusaidia mambo mengi, hasa kumsaidia Kamanda Rajabu Omairi Saka na kikosi chake akiwemo Kanali George Odongo pamoja na Meja SK Silent Killer. Usikose sehemu ya 29.